Na mchezo ambao unakwenda hivi sasa ni wenyeji Namungo akihakiki ubora wa nyavu ili kuondoa misuguano na tafrani ambayo huyo ni Jamhuri Kihwelo, kocha mzalendo, na huyo ni Salum Mayanga. Alijiunga na Mtibwa 1987 za mchezo wa soka. Karibu moja kwa moja Ilulu Lindi, mchezo muhimu kabisa. Miamba hii inakutana kwa mara ya nne tangu Namungo ilipoanza kushiriki ligi kuu soka. Chirwa sasa, Chirwa ya vizuri, Chirwa akiona mwenendo hauridhishi. Manyanya, Hashim Manyanya napita mwenyewe, anajaribu kupita Manyanya, weka vizuri kule, goli la kwanza wanatangulia Namungo FC. Bigirimana Lusajo anaweka bao lake la nane. Lusajo anaweka bao lake la nane katika ligi ya msimu huu. Ni juhudi za Hashim Manyanya, mlinzi wa kushoto wa timu ya Namungo, aliwaadaa wale walinzi wa timu ya Mtibwa, na kama ilivyo desturi Lusajo ni moja kati ya washambuliaji ambao wanapenda kucheka na nyavu. Haikuwa kazi ngumu kwake kuweza kuujaza ule mpira ndani ya nyavu, na anawatanguliza Namungo katika bao la kwanza. Cheza tena, weka moja ndefu huko. Mayanja Muruli, mshambuliaji huyu wa timu ya Mtibwa ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili. Chirwa, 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 Obrey Chirwa, weka kule Jeremia Kisubi, inakuwa ni mboga ile kwake. Wakilindima kwa ngoma zile za Kimwela, pengine tunaweza tukasema kama ukubahatika kuliona bao la timu ya Namungo, juhudi binafsi za mlinzi wa kushoto Hashim Manyanya zimemfanya Lusajo anaandika bao lake la nane. Na nikukumbushe tu kwamba Lusajo ndiye mfungaji wa muda wote katika timu hii ya Namungo. Weka tena taratibu, weka ndani kule, goal kick. Kama yuko kwenye nafasi nzuri. Chajulio ameona Bigirimana Rise, dakika zake zinamtosha hizi, anastahili kufanya mabadiliko. Gozi la ng'ombe lile, weka tena kona, mpira wa kasi uliorushwa na Salum Kanun, jibiwa vizuri, bado la kwenda tena, weka pale bao la pili, goli la pili. Ibrahim alikaa kwenye benchi na bao lake, anaingia na kuandika bao la pili kwa upande wa timu ya Namungo. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Mtibwa. Ibrahim Mkoko anaamsha ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Namungo, na inaendelea kuwa mwaka wa tabu, majanga huwa yaishi. Hali inaonekana pia kuwa si shwari kwa vijana wa Mtibwa ambao takriban msimu wa pili huu wanaendelea kutaabika katika kutafuta nafasi ama msimamo mzuri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ibrahim Mkoko alifanya ile jihad bila kukata tamaa, na licha ya kujali kwamba Kisubi alitoka langoni, kacheza ule mpira na kuujaza ndani ya nyavu. Juma Nyagi inawekwa tena kule, Kibwa anajaza kule.
Maridadi kabisa, Mululi Mayanja anamnyanyua Shabani Musa Nditi, mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa ambaye kwa sasa ni meneja. Bila shaka ameona namna ambavyo alivyostahili, namna ambavyo hata wenyewe mashabiki wa Namungo wanatafakari namna lile bao lilivyoingia. Wanasema kitu kizuri mara nyingi husifiwa au upendwa na hata na adui. Kwaju uliopigwa na Salum Kihimbwa shughuli imekuwa pevu. Nilisema Kihimbwa ni moja kati ya wachezaji machachari, hutumia nguvu na akili pia. Baada ya kufanikiwa tu kuona ule mwanya akajaza ule mpira ambapo Mayanja Mululi anawaongoza washambuliaji wenzake kupata bao KMC ya Kinondoni, na shughuli ndio imekwisha anza. Bila shaka katika dakika hizi Namungo anakuwa anahitaji mabao mengi zaidi, Mtibwa wakihitaji bao la kusawazisha. Iligoma kubwa kwa kule Lubumbashi wanaita Mbunda. Huyu ni Tobias Kifalu Lugalambwike, kiongozi pekee mwanzilishi wa timu ya Mtibwa, na ameanza kuisemea timu ya Mtibwa tangu mwaka 1985. Mohamed Chirwa, Obley Chirwa, Chirwa, Chirwa tena weka na mimina kulala, cheza Kisubi, bao la tatu, bao la tatu na ni bao la tisa kwa Reliants Lusajo, mshambuliaji kiongozi wa timu ya Namungo. Amekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuipatia timu yake bao la tatu. Lusajo nyota yake inaendelea kung'ara, mabao ya kutosha katika kikosi cha timu ya Namungo. Ilikuwa ni shughuli ambayo goalkeeper Jeremia Kisubi alifanikiwa kugusa ule mpira, lakini vipimo vyake vimekataa na kumwacha Lusajo akijaza ule mpira na kuweka vizuri. Weka sasa, kataa pale unachezwa, jaribu kucheza tena, kwenda nje na goal kick. Shughuli inakuwa pevu, mipango anakuwa yuko kwenye wakati mgumu. Kihimbwa, Kihimbwa sasa, Kihimbwa sasa anaingia tena, wekwa chini na anamchukulia hatua za kinidhamu Mayombo Philip. Philip aliona heri afanye vile ili aepukane na lawama. Kihimbwa alishafanikiwa kumtoka na angeacha madhara kama yale ambayo ameyafanya mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Kongwe weka vizuri, alikwisha potea Jonathan Neymar na kona nyingine. Kelvin Kongwe Sabato aliugonganisha ule mpira kwa wachezaji wa timu ya Namungo na Mtibwa. Haya, nafasi nyingine tena kwa Namungo, goal kick. Pengine alikuwa anakwenda kumsabahi tena Jeremia Kisubi, licha ya kumwadaa Steven Ziga Masabo na Kiziwa kwa pamoja. Kihimbwa sasa, Kihimbwa, goalkeeper Jonathan Naimana na nyaka mpira ule, weka vizuri. Haya, mpira umekwisha. Dakika 90 za mtanange huu baina ya Namungo dhidi ya Mtibwa ndio zinamalizika kwa Namungo kukusanya pointi zote tatu. Dakika 90 zikiwa zimekamilika, Namungo 3 Mtibwa 1.